Salamu wapendwa, karibu jikoni tupike mahamri ambayo ni matamu sana na yana ladha ya tofauti. Kwa kuanza kabisa utachukua bakuli yako au chombo chako chochote, weka hamira kijiko kimoja na nusu, utaweka sukari kiasi kama hivyo, kijiko kidogo kile cha chai, kisha utaongeza maji robo kikombe. Hapo utaweka pembeni, maanake tunajaribu kuactivate hamira yetu. Pembeni kwenye bakuli jengine utaweka vikombe 4 vya unga wa ngano, kisha utaweka iliki kijiko kimoja. Sasa kwa sisi ambao tunaupenda iliki au kusikia ile harufu ya iliki, mimi niliongeza hizi iliki za kijani kama tembe 4 hivi. Baada ya hapo utaweka sukari robo kikombe na kisha utaweka maziwa ya unga, ila hii ni optional, sio lazima, kijiko kimoja. Utaweka siagi au bata kijiko kimoja pia. Baada ya hapo utarejesha ile hamira ulioiactivate pembeni, utaweka na kisha utaweka nazi vikombe 2 kasoro robo, vile vile vikombe ulivyopimia unga. Baada ya hapo utakanda unga wako na hakikisha umelainika kama hivyo. Unaweza ukatumia mashine, ila kama hauna mashine tumia mkono, na mkono naona ni mzuri zaidi. Kwa upande wangu mimi napenda mambo ya kizamani, napenda sana kukanda na mkono. Utaweka pembeni, ukishaumuka kama hivyo, unaweza ukaweka sehemu ya kukandia au kwenye kaunta kama hivyo, ukande tena vizuri. Baada ya hapo kama dakika 2 hivi au 3, katakata madonge yako vizuri, kisha yaumbe, yani yaumbe yale madonge yako yawe kitu kama hivyo, kama vile unaandaa chapati namna hiyo. Kisha utayaweka kwenye chombo chako, yaache kama dakika 5 hivi hadi 10 kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo utaanza kuchukua donge moja baada ya jingine, utaliroll kama nafanya hapo katika video namna hiyo, kama vile unavyosukuma chapati, isipokuwa usisukume sana. Ukisukuma sana hautapata matokeo mazuri kwenye mahamri yako. Kisha utakata kama hivyo na hakikisha level yako, umeona upande mimi nilionyesha hapo. Baada ya hapo itakuwa tayari kwa ajili ya kuchoma. Choma katika moto wa wastani wa hafifu kama unapenda mandazi yenye rangi nzuri ya kahawia kama unavyoona hapo ya kwangu. Na kama unapenda yatokee line kama hivyo, hakikisha moto wako ni wa wastani na usigeuze geuze sana. Acha upande mmoja ukishaiva, geuza wa pili, utatoa kama hivyo. Na kama haupendi hiyo line, basi unaweza ukageuza geuza tu na ukapata andazi ambalo lina rangi moja, hamri ambalo lina rangi moja kote. Sorry nasema maandazi lakini haya ni mahamri. Kama mpenda hii recipe mpendwa, usisite kujaribu, ni tamu na rahisi na hautojutia. Pia ninakuomba ushare video hii, ulike, ucomment kama una swali lolote na bila kusahau kusubscribe. Unaona andazi lilivyo tamu, yani kwa kifupi wanasema watoto wa Kiswahili limetubu. Hadi wakati mwingine, ninawashukuru sana na ninawapenda. Asante.